Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyinyi nyote kutoka sehemu zote, kata zote za taifa letu la Kenya. Najua wengi wenu mnafika hapa kwa mara ya kwanza, ni kweli ama si kweli? Jameni, nawaambia karibuni sana, karibuni sana. Mimi nimefurahi sana kuwakaribisha hapa Statehouse, na wale wananisaidia kazi. Mnajua hapa Statehouse nimepokea wageni wengi sana. Nimepokea wafalme, nimepokea marais, nimepokea viongozi wa viwango mbalimbali. Leo mimi nafurahi ya kwamba nimepata nafasi ya kupokea viongozi wa mashinani. Najua pale nyuma kuna wale waliniambia ya kwamba nimeshusha hadhi ya Statehouse mpaka watu ambao sio wale wa kiwango ya juu wanapatikana siku hizi kule Statehouse. Wakasema ya kwamba Statehouse inapaswa kuwa mahali ya wafalme, mabalozi, wawaziri na wale wengine. Lakini mimi nimewajibu nikawaambia, sijashusha hadhi ya Statehouse, nimeinua heshima ya wananchi wa Kenya. Pia na wao wapate nafasi ya kutembea hapa Statehouse na wajue hii ni mahali pao. Kwa hivyo pamoja na nyinyi mnakaribishwa hapa. Nyinyi ni viongozi. Tuko na viongozi viwango tofauti tofauti. Tuko na viongozi wa elimu, tuko na viongozi wa sekta ya madaktari, tuko na viongozi wa sectors tofauti tofauti. Lakini nyinyi ni viongozi multipurpose. Ati viongozi? Kwa sababu nimewasikiza kwa makini. Nimesikia Bwana Sheikh kutoka kule Bulapesa, mahali nimefika mahali pale Bulapesa siku ile, aongee na wale jamii wamekosana. Kwa hivyo ni counselor wa mambo ya ndoa, watu waishi pamoja. Nimesikia mama wetu kutoka Nyeri, Mama Esther, kazi ile wanafanya kule Nyeri kuhamasisha watu waweze kusoma, kuchunguza kama watoto wameenda shule. Nimemsikiza mzee wetu hapa Odera kutoka hapa Nairobi, vile wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba kuna usalama pale mashinani. Kwa hivyo village elder ni kiongozi ambaye anashughulika na mambo mengi. Mnatusaidia mambo ya afya, mnatusaidia mambo ya masomo. Nimesikia Bwana Biwott hapa vile wanasajili wakulima waweze kupata mbolea, mnatusaidia pale kwa kilimo. Kwa hivyo nikisema village elders ni viongozi multipurpose, ni kusema ukweli. And therefore, every nation is built from the ground up. Its strength begins not in the capital or in the cities, but in the communities. Not in government offices, but in everyday lives of its people. For Kenya, that foundation is the village.
The village is our first school of citizenship. It is where values are taught, leadership is nurtured, disputes are resolved, and development takes root. Long before many formal institutions reached every part of our country, village elders provided leadership within our communities. You have been custodians of peace, mediators in conflict, guardians of our values, protectors of our families, and the trusted link between citizens and government. On my table here, I have reports which you people have written on my table. Kila asubuhi nikiamuka nakutana na briefcase kubwa kiasi hii, iko na report. Mahali hiyo report imeanza, imeanza na village elder. Nyinyi pengine hamjui, wacha niwaeleze. Hiyo report wewe unaandika inaenda kwa assistant chief, mwisho yake inafika kwa ofisi yangu hapa. Whether known as Mgozi wa Lugongo, Mzee wa Mitaa, or by any other honored names, village elders occupy a respected place in the life of our nation. Wazee wa vijiji ndio uti wa mgongo wa jamii yetu, ndio wanaotuunganisha, wanaotupatanisha na kutuongoza. Leo tunasema wazi kwamba huduma yenu inaonekana, imeheshimiwa na imepewa nafasi yake inayostahili. Today we formally recognize that historic role that you play, the onboarding of more than 106,000 village elders across 47 counties into the national government administration system is a major milestone in bringing government closer to the people. For generations, you have mobilized communities for vaccination, census, and voter registration, supported school enrollment, drought relief, and disaster response, advanced Nyumba Kumi and community policing, and identified vulnerable households, often without payment, but always with patriotism. Our constitution requires government to be accessible, inclusive, accountable, and responsive. Yet, these principles are not fulfilled merely because they are written in law or discussed in Nairobi. They are fulfilled when they improve life in every household, in every community, and in every village. Katiba yetu si maneno yaliyoandikwa tu peke yake. Lazima ionekane katika maisha ya kila siku ya wananchi. Serikali lazima ifike kwa kila mwananchi, katika kila kijiji na kila nyumba. Hapo ndipo maendeleo halisi yatakayodhihirika. That is why our bottom-up economic transformation agenda begins where the people are. Government can design policies, invest resources, create opportunities.
At every level in the village especially. But lasting transformation occurs only when citizens understand those opportunities, embrace and use them to improve their lives. Village elders are indispensable in this task. Whether we are raising agricultural productivity, enrolling families in Taifa Care, expanding affordable housing, supporting vulnerable households, creating digital opportunities, or restoring our environment, success depends on trusted leadership at the grassroots. And the epitome of that leadership at the grassroots, the representation of that leadership at the grassroots, is the village elder. You have explained to me here how you explain government programs. You mobilize public participation. You build confidence. You turn policy into action and opportunity into progress. You are the bridge between government and citizens, between national ambition and community action, and between constitutional rights and lived reality. Nyinyi ndiyo daraja kati ya serikali na wananchi. Mnafanya sera za serikali zieleweke, zikubalike na zilete matokeo katika maisha ya watu. Bila nyinyi, maendeleo hayawezi kuwafikia wananchi kwa kikamilifu. As we entrust you with greater responsibility, the government will also stand with you. And beginning this month, beginning today, every village elder will receive a stipend. Hii siyo bei ya uzalendo wenu. Uzalendo hauna bei. Hii ni ishara yetu kama serikali ya heshima ya taifa letu la Kenya kwenu na kutambua mchango wenu katika mambo ya uongozi ya taifa letu. I say this, this is neither payment for the patriotism you have demonstrated over many years, because patriotism cannot be bought or compensated. This is also not the price of your service, because your service is priceless. It is the recognition of a grateful nation and a practical support for the work you perform every day. As the nation honors you, I ask you to honor the trust of the people. Serve every Kenyan fairly. Serve every Kenyan and reject corruption. Protect the vulnerable. Promote peace. Defend public resources and uphold integrity. Remember that your authority does not come from government alone. It rests upon the confidence of your community. Guard that trust carefully, because it is your greatest weapon and your greatest strength. Yaani nimesema heshima yenu haitokani na cheo, bali na imani ambayo wananchi wameweka kwenu. Lindeni imani hiyo kwa uadilifu, haki na huduma.
Hakikisha huduma inafika kwa wananchi bila ubaguzi na bila mapendeleo. Mimi nawauliza ndugu zangu viongozi kutoka ofisi ya rais, mnajua sasa tulipeleka sera kule bunge, na mimi nataka nishukuru bunge letu la kitaifa na bunge la seneti. Wamepitisha sasa sera ya kuhakikisha ya kwamba viongozi wetu wa mashinani, village elders, sasa imeunganishwa na ofisi ya rais kupitia kwa provincial administration. Na ni kati ya sera ambayo tulikubaliana wakati mmenipa nafasi ya kuwa kiongozi katika taifa letu la Kenya, niliwaeleza ya kwamba tutaanza pale chini katika program ya bottom up. Na sio peke yake jambo ambalo tunafanya leo. This is not a one-off event. This is a program of action that we undertook and we committed ourselves to do as a government. Pale mwanzo nilisema ya kwamba wale watu wadogo pale chini, tulikuwa na watu wengi wamekopa shilingi 100, wamekopa shilingi 200, wameingizwa ndani ya CRB. Wengi wakifika mahali wanaulizwa, wewe huwezi kupata huduma fulani kwa sababu uko ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na wananchi zaidi ya milioni 7 ndani ya CRB, wananchi wadogo. Mimi nikasema hawa wadogo wa chini lazima tuwaondoe kwa CRB. Wote wananchi milioni 7 tuliwaondoa kwa CRB because we believe in inclusivity. Hatutaki kumwacha mwananchi mwenzetu nyuma. Nikakuja pale tukasema tuko na madaktari wetu wa mashinani, wale wanaitwa community health promoters. Mnajua wale walikuwa wanafanya kazi kama nyinyi, hawakuwa wanalipwa chochote. Nikakuja nikaongea na magavanas wetu, nikasema hawa viongozi, hawa madaktari wetu wa mashinani, hata kama sio madaktari, ni watu ambao wanatusaidia katika mambo yetu ya matibabu. Pia na wao nikasema katika serikali hii ninayoongoza pia tutawapatia marupurupu. Leo community ama community health promoters, wale CHPs, leo kila mwezi tunawapatia marupurupu, vile na nyinyi mtapata hivyo. Pia tukasema pale chini tuko na mama mboga na wale wengine wadogo wanahangaika pale chini, wanauza mazao yao dukani pale, kwa mvua, kwa jua, matope inawasumbua, vumbi inawapiga. Nikasema wale pia tutashirikiana na wao, tunataka wafanye kazi mahali kuna heshima. Leo katika taifa letu la Kenya tunajenga soko 600, zingine tumekamilisha, ndio yule mama mboga pia afanye kazi mahali kuna heshima, kuna stima, kuna maji, kuna usafi, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Kuna watu wananiuliza saa zingine, Bwana Rais, yule mama mboga, je, umemsahau? Nitamsahau mama mboga namna gani? Yule mama mboga leo ako na mambo manne kutoka kwangu. Ya kwanza, mama mboga sasa atafanya biashara yake mahali kuna heshima, kwa soko ya kisasa. In fact, ukienda kwa ile masoko tunajenga ingine ya ghorofa. Mtu ambaye alikuwa anauzia kwa matope ama vumbi, ametoka kwa vumbi anauzia kwa ghorofa ya pili. Hiyo ni bottom up, si bottom up? Iko bottom kuliko hiyo? Si hapo ndio iko? Jambo la pili, yule mama mboga pia leo anaweza kuingia katika bima ya afya pale kwa SHA. Yule yule mama mboga pia Leo kwa sababu tumesema affordable housing itoke ile ilikuwa shilingi milioni 10, leo mtu anaweza kulipa, ukienda hapa Mukuru wanalipa shilingi 3,900 na nyumba inakuwa yake kila mwezi analipa. Pia yule mama mboga atakuwa na nafasi ya kupata affordable housing. So we are working kuhakikisha kwamba wale wote ambao wako chini pale, leo mama mboga anaweza kupata SHA. Vile nyinyi mmeniuliza hata mzee wa mtaa apate nini? Eh? So we want an inclusive society. Mimi nimesema Kenya yetu sio Kenya ya wachache, sio Kenya ya wale wako na uwezo na pesa na mamlaka. Hapana, Kenya ni yetu sisi zote, na ndio mnaona niko na matatizo na mabwenyenye wengine wengi hapa wananisumbua, makelele mingi, kwa sababu nimesema hata yule mwananchi mdogo pia yeye ako na haki katika taifa letu la Kenya. Ile SHA ilikuwa na watu milioni 8, watu wako na kazi, wale wako na mshahara, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini leo nimesema hii SHA tofauti na ile NHIF ilikuwa na watu wachache, watu wenye uwezo. Nimesema hii SHA ifike kwa kila mwananchi. Afya, ndugu zangu viongozi, afya isiwe ni starehe ya watu matajiri wenye wako na kazi, wenye wako na uwezo. Afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema ni haki ya kila Mkenya, mwananchi mzalendo wa taifa letu la Kenya. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa inshallah, Mungu akitujalia, Mungu ataturahisishia. Tumekubaliana, na ndio sababu hiyo mimi nimesema nikiwa hapa leo, nimefurahi sana hii kazi ambayo tumekuja hapa na nyinyi mmekuja hapa kwa niaba ya wenzenu. Tuko na village elders kama nyinyi hapa, tuko na village elders 10,000 leo, lakini tuko na village elders Kenya 106,000 ambao wanafanya kazi ile nyinyi mnafanya. Mmekuja hapa kwa niaba yao, na mimi ningependa kusema mambo matano kuhusu village elders. Nataka mnisikize kwa makini. Jambo la kwanza, tumepitisha sera. We now have a policy of government kutambua village elder. Sasa wewe ukisimama mahali popote unatambulika. Wewe sio tena yule bwana Sheikh hapa alikuwa anasema watu wanamuuliza huyu ni nani. Wewe sasa usimame hapo useme mimi ni village elder, nafanya kazi chini ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mumenielewa? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba kila village elder ndio atekeleze wajibu wake kama kiongozi multipurpose pale chini. Tutamfanyia training kila mmoja wenu, tutawapeleka kwa training. Jambo la tatu, tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba kila village elder, na mimi nimewaitisha wale viongozi wengine wakuwe hapa Ndio wawasikize kwa makini. Kiongozi wa wengi katika bunge yuko hapa, Bwana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wao ndio wanapitisha pesa nikipeleka mapendekezo kule bunge. Chairman wa Security Committee Bwana Gabriel Tongoyo yuko hapa. Chairperson wa committee ya Senate Mama Fatuma Dulo yuko hapa. Wote hawa pamoja na wabunge na kamati zao wamefika hapa, na pia waziri wa pesa yuko hapa, Bwana Mbadi. Sasa hawa viongozi wanaotushughulikia wanaamka na wananchi, wanalala na wananchi, wanaelewa vile mambo yanavyoendelea. Waziri Bwana Murkomen yuko hapa na umesikiza hawa viongozi vile wamesema. Hawa viongozi sasa turudi bunge, twende tufanye mambo mengine matatu. Ya kwanza, Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA, wawekwe katika mpango ya SHA, ili tukimaliza hiyo budget, ili kuanzia tarehe 1 Januari